Hello guys, is a girl hii na tuko ndani ya Penina Rasugu TV. Guys, tumeona mambo mengi imefanyika pale na Kanyari. Kanyari amefanya mambo ingine yenye haijawahi fanyika dunia mzima. So leo tumeona tutafute Bishop Israel Yohana atufunze kwamba kama ni vizuri kuachilia watoto wako waende, una accept wakae na mwanaume mwingine mwenye sio baba yao. Acha tualike Bishop atufunze mengi. Karibu Bishop.
Asante sana Penina Rasugu TV na Ongea Usikike TV, karibuni mahali hapa, na tuanze kwa kusema kwamba mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, na mimi ndiye Askofu Israel Yohana, askofu wa makanisa inaitwa Soul Winning and Healing Ministry.
Asante.
Na nitazungumza leo, lengo langu la kuzungumza kwenye mtandao hapa si kumwingilia mtu yeyote. Lengo langu, ukinifuata vizuri, mimi huwa nataka kufunza mambo spiritually kuhusu maisha ambayo tunaishi ya sasa.
Yes.
Maisha ambayo tunaishi, kila life tunaishi ni spiritually. Kwa hivyo ni vizuri sana, labda mengine ni vizuri kuwa makini, kwa sababu kuna jambo linaweza kusaidia mahali hapa.
Yeah.
Kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba watu wangu wanapotea kwa sababu ya kukosa kufahamu na maarifa, na maarifa yanapatikana tu kupitia kufunzwa.
Kweli.
So na najua kwamba watu wengi, hata maaskofu wengi hawana nafasi ya kufunza watu kwenye mitandao. Nafasi ya ukubwa labda tu ni ya makanisani, kuhubiri kwenye krusedi, lakini naamini ninapofunza kwenye mtandao nafikia watu wengi sana zaidi ya wale ambao ningehubiria kwenye krusedi.
Yes.
Na nimeona watu wengi wakimpokea Mungu na wengi wakifunguliwa na kukombolewa kupitia tu kwa huduma ya mtandao. So kuna hili jambo ninaulizwa kwamba ni vyema baba mzazi kuachilia watoto wake waende kwa baba mlezi. Je, ni halali? Kwa kawaida si jambo ambalo la kawaida kwamba baba mzazi kuachilia watoto wake waende kwa baba mlezi. Unless kuna jambo ambalo limefichika mahali pale. Na unapoangalia kwamba katika hii kesi ya aliyekuwa marehemu Betty Bayo, yeye alikuwa ameoleka kwa wanaume wawili. Kwanza ni Kanyari, wa pili ni huyu mume huyu ambaye anaitwa Tash. Kwa hivyo yeye alikuwa sasa katika Biblia anahesabiwa kama mke wa waume wawili. Nataka watu wanielewe vizuri, kwa sababu jambo la kwanza, kama wewe Biblia inasema kwamba watu wasitengane mpaka kufa, lazima kuwepo na sababu ya kutengana. Na kama kuna sababu ile ya kutengana, lazima kwamba sasa kuwe na kitu ambayo inaitwa disconnection. Disconnection. So na tunapoangalia hapa, hata kama kulikuwa ni kutoka kwa hii ndoa kwenda hii nyingine, hakukuwa na disconnection kutoka kwa yule mume wa kwanza kwenda kwa mume wa pili, bado kuna connection ilikuwepo, kwa sababu hakuwa na disconnection. Na kama hakuna disconnection, wewe unahesabiwa kama mke wa waume wawili. Wewe unapoangalia kwa undani biblically, Betty alihesabiwa kama mke wa waume wangapi? Wawili. Kuna mume wa kwanza na mume wa pili. So anahesabiwa kama mke wa waume wawili. So kama mke ni wa waume wawili, ina maana sasa hata watoto hawa nao pia utaathiri hawa watoto psychologically, kwa sababu hao watoto walipotoka kule, labda walitoka kwa hiyo baba yao wakiwa wadogo, wakaenda kwa huyo baba mlezi hawa, na labda wamekaa naye na wakamzoea. So kuna upendo wa ule ambao sasa baba mlezi unakuta kwamba unakuwa mkubwa kushinda wa baba mzazi. Kwa sababu inategemea ni nani aliwaonyesha upendo wa karibu zaidi. Unajua kuna jambo ambalo nasema kwamba kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Na wanaume ambao mko hapa mnanisikiza, kuzaa si kazi, kazi ni kulea. Na kama wewe ni baba, ni vizuri sana kukaa closer to your family. Na Mume anapokaa karibu na familia yake huwa anaweka ule uhusiano wa familia karibu sana, anaweka ule uhusiano wa watoto karibu sana na yeye. Lakini mara nyingi unakuta labda baba huyu is ever busy, is ever busy kuanzia asubuhi mpaka jioni, labda anapatikana tu kwa masaa kidogo, akikuja kwa nyumba anakuta watoto wamelala. So wakati mwingine watoto hata wakiulizwa baba yenu mnamjua vizuri, wengine hata unakuta kwamba baba anamuona mara moja, hata wengine unaweza sahau sura ya baba.
Mm.
Kwa hivyo unawezekana labda hata kuna mtu labda anakuja kutengeneza stima hapo kwa nyumba, ama ni wale mtu wa takataka, watoto wanamjua zaidi ya nani? Ya baba, kwa sababu yule ambaye anaonekana kwao karibu ndio watoto wanaona sana sana.
Mm.
Na wale yule wanaoona karibu na waonyeshe pia upendo wa karibu. Inaonyesha kwamba watoto ni rahisi sana kuhamisha upendo kwa mtu yule wa karibu. Ndio unakuta katika familia nyingi zungumzii kwa wanaume peke yake, hata kwa wanawake. Kuna yule mama ambaye yeye ameandika mjakazi ama house girl, na utakuta kwamba mara nyingi watoto wanajua house girl, wanashinda na house girl, na upendo wao wote unashift kutoka kwa mama hadi kwa house girl. Na unaposhift kutoka kwa mama hadi kwa house girl, unakuta mara mingi hao watoto mtu anayefahamu ni house girl. Hata house girl akisema kwamba anaenda kwao, inawezekana hata watoto wamkatalie aende kwao. Naenda unaona kwamba yule kuna dada mmoja ambaye nani fulani ambaye alikuwa kule Saudi Arabia, na ikawa alikuwa karibu sana na watoto kushinda wazazi wao. Na yule aliposema, ilipofikia kwamba wakati wako kurudi Kenya, alikuwa na wakati mgumu kwa sababu watoto walimkatalia, kwa sababu watoto walikuwa karibu sana na yeye.
Mm.
So kama mzazi ni vizuri kuweka watoto wako karibu sana na wewe. So unapoangalia hii story nyingine ya baba mzazi, unakuta baba yule baba mzazi mara mingi hakuwa karibu sana na watoto, hata kama alikuwepo, hakuwa karibu sana na, alikuwa karibu sana na kazi yake.
Mm. Moto.
Alikuwa karibu sana na nini? Na kazi yake. So mara nyingine ambayo inapatikana kwa watoto inakuwa ni muda mchache.
Mm.
Sasa unaona sasa kama huko karibu na familia yako, mara mingi wewe huko karibu na familia.
Mm.
Na ukiwa kama wewe huko karibu na familia yako, mara mingi wewe huko karibu na familia yako, inawezekana ile familia kukosa mizizi ya upendo ama mizizi ya upendo kupungua. Na mimi nashauri hapa mababa ambao wako, kaeni karibu na familia zenu.
Mm.
Wamama ambao wako, kaeni karibu na watoto wenu. Maana usipokaa karibu na watoto wako, inawezekana hawa watoto uhusiano wako usiwe mzuri na watoto. Na jambo la kwanza, unakuta watoto sana sana wanapendaga yule mtu ambaye yuko karibu naye nao.
Bishop, ukiangalia kama hii familia ya Kanyari na Tash, Kanyari alikuwa anasimamia school fees, vitu dogo dogo, alikuwa anasimamia sana. Na wale watoto wakifunga shule walikuwa wanaenda kwa Kanyari kukaa huko kwa baba yao. So Kanyari ameweza kuongea akasema yeye hataki drama, watoto wakae na Tash. Wewe unaona hiyo ni jambo mzuri?
Kuna kitu ambacho labda nitasema hapa.
Mhm.
Nani anapoongea hivyo ana sababu ya kuongea, na naongea hapa hivi, nataka watu mnielewe kabisa.
Mhm.
Kuna hawa watu nasemanga, hawa watu wanaitwa watu wa cult, watu wa cult.
Wakali. Mhm.
Na mnapoongelea habari ya cult, nielewe vizuri naongelea nini. Watu wa cult wanakuwa very smart kwa kichwa chao, wako very smart kwa kichwa chao. Mtu wa cult ili anaweza kuambia kitu uamini na uamini kabisa na mufuate. Unakuta watu wengi sana wanakuwa brainwash na watu wa nini wa cult, kwa sababu watu wa cult wako very smart.
Mhm.
Na hapo wacha kwanza kidogo, wacha niwachane hapo nieleze baadaye. Jambo la kwanza, mtu tunapoangalia mtu anayeitwa Kanyari. Kanyari mnajua yeye ni mtu aina gani? Alikuwa ni mtu wa 310.
Mm.
Yeye ni mtu yule wa kutafuta nini? Wa kutafuta kinua mgongo ama wanasema kwamba ni wale ambao walikuwa wale ambao walikuwa wanajua kufanya nini, walikuwa na bidii ya kutafuta pesa.
Mm.
Alikuwa na bidii ya kutafuta pesa kwa namna yoyote. Kwa hivyo hata angepata mchanga angeliuza, Na angelipata nini, angeliuza, kwa sababu alikuwa na bidii sana ya kutafuta nini? Pesa.
Pesa.
Na hivyo ndivyo ilivyo siku hizi, nyakati hizi za mwisho. Nyakati hizi za mwisho watu wengi wanatafuta pesa kuliko sana kumtafuta Mungu. Na mahali ambapo inafika kuwa si kanisa la Mungu ni wakati yule mchungaji anatafuta pesa zaidi kushinda nini? Mungu. Na wakati unapoenda katika lile dhehebu, kazi yako mara mingi unaendanga pale kutoa, hauendi kuabudu, unaenda kutoa. Kuna mtu aliniambia sehemu fulani huku, sitaji ati ni kwa nani ama nani, lakini kuna sehemu fulani huku Kilifi. Kuna sehemu fulani Kilifi kule, ati kwamba watu huwa wanaenda kule. Unapoenda kule ni lazima uhudhurie ibada.
Mhm.
Unapoenda kule ni lazima uhudhurie ibada, na huku kuna kuanga na ibada karibu 4 kwa siku, na hizo ibada zote ni lazima utoe sadaka. Hautoi kwa hiari yako sadaka. Hizo ibada zote lazima ufanye nini? Utoe sadaka. Kuna ibada hii ya saa 3 utatoa sadaka, kuna ibada ya saa 6 utatoa sadaka, kuna ibada nyingine ya saa sijui ya saa 9 utatoa sadaka, kuna ibada nyingine sijui hata ya saa 12 utatoa sadaka, karibu mara 5, na kuna ibada hata ya saa 9 labda asubuhi pia utatoa nini? Sadaka.
Sadaka.
Kwa hivyo kwa hiyo ibada yote ni kutoa, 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 kutoa. So jambo la kwanza, watu wanaitwa watu wa cult, wako very smart kwa akili zao, kucapture akili za watu, wako very smart kucapture akili za watu.
Mm.
Kwa hivyo unapoona Mr. Tumwandike Mr. X pale na Mr. Kanyari, wakati ambapo amesema hakai na watoto, amepiga mahesabu yake na akajua kwamba hawa watoto akiwachukua kwa wakati kama huu ambao bado kuna hii nini, bado hao watu wangali, watu wengi wangali katika maombolezi ya nani, ya Betty Bayo.
Mm. Mm.
Na watu wengine saa hizi, kuna wengine wana nia mbaya kuhusu Kanyari, kuna wengine labda wanamshuku, labda inaweza kuwa kuna kitu fulani ambacho kilitendeka, kilihusika kwa jambo lingine ama nini.
Mm.
So unakuta katika hii hali akichukua watoto haraka akae nao, watu watajiuliza sasa, huyu mtu kumbe plani yake ilikuwa ni hiyo, ndiye akae na watoto.
Mtoto.
So wanadamu ni watu wa mawazo mengi. Na yeye amepiga mahesabu yake kaona hapa sasa nikisema nichukue watoto nikae nao, huenda ikawa nitaingia katika mashaka, huenda ikawa kuna watu ambao labda watanichukua visivyo, ama kunaweza kuwa kuna jambo ambalo amekuwa akilipanga na lijulikane kwa nini kwa haraka.
Mm.
So ni mtu mwerevu, ni mtu mwerevu sana, na anajua kile anachofanya, na I'm sure anapiga mahesabu yake, anajua the best time ya wale watoto kuwa kumrudia.
Mm. Mm. Tumeona Kanyari alikuwa ameahidi watoto wake nyumba ya 90 million after ex wake kuaga dunia Betty Bayo. Akasema atabaia wale watoto nyumba ya 90 million. Kuna uwezekano ameacha kwa sababu ya hiyo nyumba ama
Jambo la kwanza, wanadamu ni wale wale, na wanadamu siku hizi unapoambia wanakusoma akili yako kuanzia A to Z.
Mhm.
Wakati imagine kwamba tu wewe kwenye maombolezi mtu hata hajamaliza siku moja kwenye mchanga na kisha useme kwamba nataka kununua nyumba ya milioni 90, wanasema mbona kununua kitambo, mbona hizo pesa hazikuwepo kitambo, mbona zimepatikana saa hizi? Watu watakuwa na maswali mengi ya kuuliza, eh?
Mhm.
So pia yeye ni mwerevu, anajua hili jambo nikilifanya kwa wakati huu huenda likaniweka matatani. So pia yeye amepiga mahesabu yake na anajua ni nini anachokifanya, anajua ni nini anachokifanya.
Mm.
Nao tutoke hapo sasa, nao tuingilie sasa deep sasa kwa cult ndani, deep kwa cult ndani.
Mm.
Nilikwambia kwamba watu wa cult wako very smart kwa akili yao hapa. Tukiangalia kuna mtu ambaye anaitwanga the mightiest, the Messiah, The only way to go to heaven.
Mhm.
Huyo mtu alikuwa mwanasayansi. Huyo mtu alikuwa mwanasayansi na alikuwa mwanasayansi mkubwa sana. Na kwa sababu alikuwa mwanasayansi, jambo la kwanza anajua kusoma akili za watu, anajua kucheza na akili za watu. Na hivyo ndio cult leaders wanajua kucheza na akili na mawazo ya watu.
Mm.
Huyo mtu anaweza cheza na akili za watu, watu waende wauze nyumba, wauze mali zao, wampelekee pesa. Na unasikia kwamba anasema kanisa langu hatutoi sadaka, kanisa hili hawatoi sadaka. Ukiuliza kwamba ministry haitolewi sadaka, haitolewi fungu la kumi, basi ministry itainukaje kama hakuna sadaka, hakuna fungu la kumi, kama hakuna ministry ingine unapata pesa?
Mm.
So kama hakuna sadaka na kuna sacrifice. Hakuna sadaka lakini kuna nini? Sacrifice. So watu wengi ambao ni cultic sana, wako na njia na akili sana ya kucheza na mawazo ya watu. Anaweza kuambia kanisa hili haitolewi sadaka, hatutaki sadaka, sadaka ni wizi. Hata kuna mchungaji mwingine niona akifundisha watu ati fungu la kumi haifai kabisa mtu atoe fungu la kumi. Watu wanaotoa fungu la kumi, ati kutoa fungu la kumi ni kuibiwa. Na ni mchungaji ako na akili zake na anahubiri kwenye TikTok. Na mimi ndio nikasema kwamba kwenye TikTok kuna matapeli pia wa Injili, na ni vizuri kwamba unaposikiza neno la Mungu kuwa na roho wa Mungu.
Mhm.
Kwenye TikTok kuna matapeli, kila mtu anatoka na injili yake na ndio injili yake. Biblia inasema lete fungu kamili kwenye ghala, nyumba ya Mungu isikose chakula. Hivyo itakuwaje wewe mwanadamu wewe unasema kutoka na injili nyingine unasema kwamba msitoe fungu la kumi, fungu la kumi wanaotoa ni matapeli, wanaowaitisha ni matapeli. So unaposema hivyo sasa, basi ndio watu ambao wanaitwa watu wa cultic wanakujaga na injili ya kuvutia watu kwa maneno mazuri, maneno mazuri, maneno matamu. So anapoanza kukuvutia unasema hapa tutole watu ange siku fungu la kumi, basi wacha nikimbie mahali pale. Anakuvuta, wako na vinywa vizuri, vinywa vitamu. Anapofika mahali pale utakuta sasa basi wewe si fungu la kumi natoa, lakini utakuta labda atakuombea anointing, akupake mafuta, na anapokupata mafuta basi unakuwa brain washed. Wewe umeenda pale ukidhania kwamba unaenda mahali salama, lakini ni kupotea, unapotea.
Mm.
Baada ya kupaka mafuta yako basi unakuwa brain washed. Ukiwa brain washed atakwambia anything utakubali.
Mm.
Ni vigumu sana kuambia mtu nomo enda uza shamba lako lete pesa. Ni vigumu sana kuambia mtu nomo enda uza gari lako lete pesa. Lakini wakati mtu umekuwa connected kwa altar ambazo ni inaitwa kwamba cultic altars, unakuanga brainwashed mara moja. Connection. Kuna watu wanakuwa connected through maji, kuna watu wanakuwa connected through mafuta. Na kama uko hapa, nataka unisikize vizuri. Kama uko hapa, kanisa lako mchungaji kazi yake ni kuwapaka mafuta kuanzia asubuhi mpaka yuko kanisani, ni kuwapaka mafuta wote, kila mtu kuwapaka mafuta, kuwapaka mafuta, kwa mafuta, mafuta. Unapopakwa mafuta, you are connected katika kingdom ya darkness.
Mm.
Na unapokuwa connected katika kingdom ya darkness, unakuta mtu hajielewi. Namba wengi wa wachungaji wanaopaka watu mafuta, mafuta ovyo ovyo. Unakuta njoo paka mafuta. Wengine wanasema kwamba anakupaka mafuta kulingana na pesa ambayo uko nayo. Kama uko na 1000 yako moja, kuja nikupake mafuta 1000, kuja nikupake mafuta 500, kuja nikupake mafuta nafikiri inakuwa mwisho ni ya 200. Hakuna mafuta ya 100 na hakuna mafuta ya 50.
Mm.
Hapana.
Mm.
So nyingi ya hizo ni cultic. So na naongea mambo ya cultic sasa kwa sababu nao the issue ambaye inayotokezea sana ina face kwamba marehemu alikuwa kwenye cult. So na unakuta kwamba baada ya kutoka kwenye cult na ndiposa unakuta kwamba maisha yake yalikatishwa hivyo hivyo kifupi hivyo.
Mm.
So ndio naambia watu kuingia kwenye cult ni rahisi, lakini kutoka ni ngumu sana. So kuna cult hapa nchini Kenya na watu wa cult, kuvuta kwenye cult ni rahisi. Na utatazama injili ya watu wa cult ambao wanahubiri. Mtu ana cult hana haja na wewe hata kama utakufa, hana haja na maisha yako.
Mtu wa cult ana haja na wewe wakati kuna kitu unatoa kwake, kuna kitu ambacho anapata kwako. Nenda uangalie kwenye makanisa ya makalti, mtu ambaye ameenda huko ni mgonjwa kabisa. Ni mgonjwa kabisa huyo mtu, kwa sababu hana sacrifice na ni mgonjwa kabisa, hakuna mtu atashughulika naye. Lakini wale ambao wameenda mifuko ikiwa imejaa pesa, au anaambiwa kapanga hapo, kama uko na 7,000 panga laini hapo, panga la 5,000 panga laini hapo, 3,000 panga laini hapo. Na wewe umepelekwa kule huko, umeenda uko na ugonjwa, unahitaji uponyaji. Itabidi kutokezee kama ni mtu wenu akuja. Jambo la kwanza, ukikuta mambo ambayo hayaeleweki kanisani, toka kule. Kuna mchungaji, kuna dada alinipigia simu jana, akasema mchungaji, wao huwa wanawashikashika kwenye tumbo, kwenye sehemu za siri, na kama uko na ukamwambia kwanza uko na ugonjwa kwenye tumbo yako, na hiyo ugonjwa kwa sababu tumeomba haitoki, lazima nilale na wewe ndio nikutoe nini ugonjwa. Kwa nini? Kwa tumbo. Mchungaji yoyote analala na washirika, na kama umeshawahi lala na washirika, wewe mwenyewe ukumelaaniwa, uko na laana juu yako. Lazima utenganishwe na hiyo laana. Lazima ukimbie kwa madhabahu ambaye iko strong, ambaye kuna baba ambaye ako na nguvu, ambaye kuna mchungaji ambaye ako na mamlaka ya kiungu akutenganishe. Na naambia hapa, wanawake wote wamelala na wachungaji hawaolewangi. Hawaolewangi. Mwanamke wote amelala na mchungaji haolewangi, unless akubali na akili kwamba nilala na mchungaji, na atafute mchungaji aliye na mamlaka amtenganishe, na atakuwa huru. So kuna cult ziko aina nyingi. Kuna hiyo cult hizo ambazo ni za connect watu kudhuru mafuta, dhuru maji, dhuru nini, dhuru mchanga na mambo mengine ambayo hayaeleweki. Na kuna hao wengine, hao nitarudia dakika ya mwisho. Kuna hao wanaitwanga diviners. Diviner wote, na mnaelewa mimi sitaji mtu. Diviner wote ili akuhudumie lazima ainue mguu mmoja juu, azunguke ni kizunguzungu round up ndio akuhudumie. Roho inakuwa ndani ya diviner ni roho ya shetani, roho ya kuzimu. Maana huyu anapokuwekelea tu mkono hivi unachanganyikiwa, maisha yako unachanganyikiwa forever na unakuwa maskini forever. Kama ulikuwa na ndoa inaisha. Kama ulikuwa na mali inaisha. Na wale ambao wananielewa hapa, kama umeshaingia kwenye cult, walioingia kwenye cult wakiwa na ndoa, wengi wao hawana ndoa. Walioingia kwenye cult wakiwa na utajiri, saizi hawana utajiri. Walioingia kwenye cult kama watoto wao wana nyota, wana masomo mazuri, saizi hao watoto hawaelewi chochote. So kama umeingia kwenye cult kwa njia moja ama nyingine, nipigie simu kama unataka kutenganishwa na ile maagano ya cult. Kuna wengi wamenipigia simu wakiwa Germany, wakiwa France, wakiwa Italy, hata mpaka Italy, mpaka kule Rome. Kuna watu wamenipigia simu vile ambavyo walikuwa wameingia kwenye cult. Kuna wengine wamekunywa mafuta hiyo, wamekunywa maji, wamekunywa inaitwa Holy Communion, na walipokunywa kama walikuwa na ndoa zinaisha. Walipokunywa kama maisha yalikuwa yameenda vizuri, amenawiri, mambo naanza kusambaratika. Jambo la kwanza, kama ni Holy Communion, Holy Communion mtu anafaa kupa Holy Communion ni your spiritual father, your spiritual father, na anakupatia Holy Communion akijua kwamba umekomaa kiroho, wewe kiwango chako ambapo umefika cha kiroho, unafaa kupatiwa Holy Spirit, unafaa kupatiwa kitu inaitwa Holy Communion, na lazima akupe mafunzo kamili. Kabla mtu apate Holy Communion lazima afunzwe what is Holy Communion. Utaambiwa kwamba kunywa Holy Communion utapona, kunywa Holy Communion utaolewa. Hiyo ni uchawi na ni uganga. Nafikiria tutafikia hapo kwa siku ya leo. Kama unatazama hapo unasema, mchungaji, ningependa kufikia, labda ningependa kuja kanisani. Ukitaka kuja kanisani, tunapatanaga saa 3 kamili Donholm Naivas Supermarket hapo nje. Kama uko popote within Nairobi, ungetaka kuja kanisani saa 3 kamili tunapatana hapo Donholm Naivas Supermarket.
Hapo kuna kuanga na usher wetu wako mahali pale, wako na nguo na wako na nini, wako na reflector imeandikwa Soul Winning, Soul Winning and Healing Ministry, Soul Winning and Healing Ministry. So utakuta wako mahali pale wamesimama hapo, then ukifika hapo hivyo huwa wanakupatia mwongozo wa vile utakavyofika kanisani. Uko mahali pale, pengine wewe uko na mzigo wa kusimama na kazi ya Mungu kwa njia yoyote, unaweza kutununulia spika moja, unaweza kutununulia. Kwanza tunahitaji gita sana. Kama uko hapo unaweza kutununulia gita. Mungu akubariki sana, tutashukuru kwa ile gita yako. Uko pale pia tunahitaji amplifier yetu ni imekuwa ndogo, kwa hivyo tunahitaji amplifier ya nguvu. Kama uko mahali pale unaweza kutununulia amplifier ambayo ina nguvu. Tunashukuru Mungu sana, na zaidi kwamba kama unaweza support hii ministry ya kwa nini ya kwa slums. Kuna wamama pale hawana mavazi, uko na nguo nyingi ungependa kupeana, pigie simu hizo nguo tuzichukue. Hata leo tumechukua nguo zingine mahali fulani, na bado tunahitaji nguo kwa wingi, tunahitaji vitabu, tunahitaji pia nguo za watoto na viatu na pia unga. Kama pia unaweza kutupatia unga bando moja, bando mbili, bando tatu, tutashukuru kwa sababu hizo familia ambazo ziko kwenye slums. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.